Watu sita wameuawa wakiwemo watatu waliohusika katika shambulizi lililotokea majira ya asubuhi katika mji mkuu wa Uganda, Kampala. Msemaji wa polisi Fred Enanga amesema taarifa za kiintelijensia zinaonyesha kwamba wahusika wa mashambulizi hayo ni wanamgambo wa Allied Democratic Forces ADF. Alisema mshambuliaji wa nne alifuatwa na kuwekwa kizuizini na polisi huku akipata koti lenye bomu la kujitoa mhanga nyumbani kwake.
They clearly revealed how a male adult putting on a black jacket and carrying a backpack detonated himself, detonated the bomb that he was carrying, killing himself instantly. The spillover effect from the bomb covered a radius of about 30 meters, that is from near the checkpoint up to the front desk office at the Central Police Station.
Enanga aliongeza kwamba watu 33 walijeruhiwa na watano kati yao wako katika hali mbovu. ADF lilidai kuhusika katika moja ya milipuko miwili mjini Kampala mwezi uliopita. Mashambulizi hayo mawili yalifanyika ya tofauti ya dakika 3 asubuhi ya Jumanne katika kituo cha polisi cha kukagua magari karibu na kituo cha polisi cha Central, na mwingine ukatokea katika barabara ya bunge inayopita karibu na bunge la taifa hilo. Usalama umeimarishwa kikamilifu katika majengo ya bunge ambapo maafisa usalama wamelizingira bunge hilo na uchunguzi umeanza mara moja. Naibu spika wa bunge la Uganda amelifunga bunge hilo na kuwataka wabunge wabakie majumbani kwao. Uamuzi huo umechukuliwa dakika chache baada ya kutokea milipuko hiyo. Kwingineko, rais wa Ufilipino Rodrigo Duterte ametangaza kwamba atagombea nafasi katika baraza la seneti katika nchi hiyo katika uchaguzi mkuu ujao mwakani. Tangazo hilo lililotolewa na msaidizi wake linamaliza uvumi uliokuwepo kwamba Duterte alikuwa anapanga kushindana na binti wake katika kugombea nafasi ya makamu rais wa nchi. Vyama vya siasa nchini Ufilipino vinakamilisha kuandaa orodha ya wagombea katika nafasi mbalimbali kuelekea uchaguzi mkuu. Duterte haruhusiwi kugombea urais kwa mara nyingine, lakini anaweza kugombea nafasi nyingine. Binti yake Sara amejiandikisha pia kugombea nafasi ya kiti cha makamu rais. Uchaguzi utafanyika mwaka ujao, mwaka 2022. Duterte mwenye umri wa miaka 76 ameiongoza Ufilipino tangu mwaka 2016 akiwa rais wa 16 wa nchi hiyo ya bara Asia na yenye jumla ya watu milioni 110. Sakali Dalmus, Taswira Kimataifa.